Mheshimiwa Esther Michael Mmasi atafuatiwa na Mheshimiwa Lucy Mayenga. Mheshimiwa Mahmoud Mgimwa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwa dakika hizi chache ambazo umenipatia. Mheshimiwa Naibu Spika, nina heshima pekee kabisa na ninasimama kwa unyenyekevu mkubwa nikiwapongeza waziri na naibu waziri wa wizara hii husika, lakini pia na kwa taarifa yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda kujikita kwenye mchango wangu kwenye vipengele viwili. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo imewasilishwa na kuongelewa na kujadiliwa na wabunge wengi hapa ndani, swala la Liganga na Mchuchuma, nami nitapenda nijielekeze huko kwa maslahi mapana ya ajira ya vijana wetu wa Kitanzania. Lakini pia nitataka kuongelea ushiriki wa vijana, mathalan graduate wa nchi hii katika muktadha mzima wa masuala ya biashara, lakini pia na kwenye masuala ya ujenzi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nimesimama nimeshika kitabu kilichoandikwa na wizara ambao wamewasilisha hapo mbele. Nitapenda nirejee ukurasa wa 15. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaongea haya kwa masikitiko makubwa. Na sijui ninaongea kwa sababu kaka yangu Kakunda, wewe ni kaka, ni Mheshimiwa Waziri ambaye ni mmoja ya wajumbe ambao nimekuwa nikizunguka na ninyi kwenye programu zangu za vijana. Kwa hiyo unafahamu fika maneno waliokuwa wanakuambia vijana wale. Nimezunguka na wewe mikoa mingi tu na umeniahidi tutazunguka mikoa mingi ukasikilize changamoto za wanafunzi wa vyuo vikuu. Namshukuru sana mamangu na Mama Ndalichako ambaye ni mlezi wa wazo langu hili pamoja na kakaangu Olenasha. Nawashukuruni sana. Mheshimiwa Waziri, ninaongea ikiwa hii ni sauti ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiangalia ukurasa wa 15 pale section number 29, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba waziri, ikibidi ondoa huu utata hapa. Na ninaongea hivi nikiwaomba hata wasaidizi wenu wanisikilize na waamini kwamba wabunge tunasoma, na waamini hata taarifa zilizotolewa na Mheshimiwa Spika kwamba hili ni moja ya wabunge mahiri ambao vijana na wabunge wote tunajituma katika kusoma. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda urejee hapa, na wewe ni mwanasheria, utanisaidia na utaniongoza pamoja na kiti chako hapo mbele. Hapa tunaambiwa moja ya changamoto ya iliyoteleza mkwamo wa project hii ya Liganga na Mchuchuma ni pamoja na pale ambapo mwekezaji yule alitokea kudai additional incentives, yaani vivutio vya ziada, na hii ilipelekea kukwama kwa mradi huu, kwa maana ya kwamba baada ya kupitishwa na bunge lako hili tukufu sheria zile mbili za kulinda na kuhifadhi maliasili ya nchi hii, yaani Natural Wealth Resources Permanent Sovereign Act na Natural Wealth Resources Renegotiation of Unconscionable Terms 2017, ndio ilipelekea kukwama kwa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasikitika kusema huu ni uongo mkubwa, na sijui kwa nini tunaandikiana vitu kama hivi, kwa sababu moja. Hapa wanasema kwenye section 29 kwamba wakati majadiliano yanaendelea kuhusu vivutio hivyo vya ziada, Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania baada ya kupitisha sheria hizi mbili na ili kukidhi matakwa ya ibara 27 ya Azimio la Umoja wa Mataifa, sheria hizi mbili, mikataba yote ya nyuma ya aina hiyo, yani ya Liganga na Mchuchuma pamoja na Liganga, yani mikataba baada ya zile sheria mbili za kulinda na kuhifadhi maliasili ya nchi hii zilipelekea kwamba ni sharti la kimkataba kwamba mradi wa Liganga na Mchuchuma ukapitiwe vipengele vile. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe masharti ya sheria zote hizi mbili ni pale ambapo tunaona mikataba hii ilikuwa na masharti hasi. Haikuwahi kuandikwa mahali popote kwamba baada ya kupitisha sheria zile basi Liganga na Mchuchuma ilitakiwa iende ikapitiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, tutapitia Liganga na Mchuchuma kama pale ambapo tumeona kulikuwa na masharti hasi. Pengine upande wa wizara wanafahamu masharti hayo hasi yako wapi, lakini huu sidhani kama ni kweli, na ninasema hivi kwa sababu wanasema pia ati mchakato wa kupitia upya mkataba huo unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimrudishe waziri na nirejee haya yafuatayo. Katika sheria zile ikumbukwe tunaambiwa katika part 2. Part 2 ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inasema, for effective performance of the oversight and advisory function stipulated under Article 63 subsection 2 of the Constitution, the National Assembly may review any arrangement or agreement made by the government relating to natural resources. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye Article 5, ukienda kwenye section 5 ya sheria ile ya renegotiation of unconscionable terms inasema, where the National Assembly consider that certain terms of arrangement and or agreement of the natural wealth and resources of the entire arrangement or agreement of natural resources made before the coming into force of this act shall be and for the interest of the people of the United Republic of Tanzania, the reason of unconscionable terms, it may by resolution advise the government to initiate renegotiation. Yani inamaanisha hivi, pale ambapo itabainika kuna masharti hasi, ni bunge hili litapitisha azimio, resolution. Ikishapitisha azimio, wizara husika ndani ya siku 30 itaenda kwa mwekezaji na kumpa matakwa ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nasema huu ni uongo kwa sababu hakuna azimio lolote lililowahi kupitishwa na bunge lako litukufu kupitia mkataba wa Liganga na Mchuchuma. Hakuna mahali popote, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunachukia sana, na mimi binafsi sipendi kuandikiwa taarifa ambayo nikisoma ninaona huu ni upotoshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ninadiriki kusema kwamba ninafikiri wizara ijipange kutuambia pale kuna kufidia, kuna fidio lile ambalo mlifanya tathmini mwaka 2017, pengine hizi ndo tuzite masharti nani hasi. Siamini kwamba eti sheria hizi mbili imepelekea kwamba Liganga na Mchuchuma isimame kwa sababu tu sheria hii ina matakwa hayo ya kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili halijawahi kupitisha azimio mahali popote.
Asante sana Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, kengele ilishagonga, nilikupa muda ili umalizie hoja yako. Asante sana.